Ni Obinna aliweza kumwongelesha.
Hello and welcome to SPM Buzz. My name is Shiko Gitau. I hope you are all doing well. And today, as you can see, we're coming to you from SPM Buzz Studios and I'm right here with Smiles. Mambo yamekuwa yakifanyika kwenye mitandao. We have looked for him aweze kujibu maswali ambayo umekuwa nayo kwenye mitandao. Smiles, karibu sana.
Asante sana.
You're doing well. I don't know, sincerely, are you doing well? Are you okay?
Niko poa, siko poa.
Aha. So far so good. Sijui mmefikisha mambo wapi? Have you guys maybe sat down and talked about everything? Ama iko tu?
Bado hatujakaa kuzungumza. Hatuko pamoja kwa saa hii. So I think kuna mambo mingi inaendelea. Kuna mambo mingi inaendelea.
Yeah.
Kuna wale ambao wanadhani hii story labda ni clout, unaget? So mimi nilikuwa serious about it, but by the time ikifika tutajua ukweli vile ilikuwa, lakini mambo vile inachanganya watu hata pia inanichanganya.
Yeah. Aha.
Yeah.
In case you're new, wondering what story are we talking about. So, Smiles together with his girlfriend went on an interview on Oga Obinna. And picha zikapigwa pale na yeye ana feel Obinna didn't like handle his girlfriend in a good way. Kidogo kidogo tumeona TikTok ya mrembo imekuja Queen Obinna. Who did that?
Hiyo yote ilikuja after hizo, yeah, after the interview.
Yeah, after the interview, yeah. Uh-huh.
So mimi hata hiyo picha sikuwa nimeiona. Mwenye vile nilikuwa nimesema mwenye alitumaniwa ni DM yangu, sawa.
Yeah. Yeah.
So tulipiga picha na kama kawaida mtu akikuja kwa interview ya Oga Obinna, after the interview wanapiga picha.
Piga picha, yeah.
Kuna picha zenye tumepiga tu na simu yetu, lakini kuna ile sasa wao waliipiga and then baadaye akamtumania picha.
Yeah. Uh-huh.
Akamtumania picha na mimi sikuwa nimeiona. Sikuwa nimeiona, so pale Facebook ndo nikaona wasee wanani mention. Kuna picha imepostiwa pale kwa TikTok. So nikaona watu wanaongelelea ongelelea sana. So yetu nikaenda nikatafuta hiyo picha and vile tu watu walikuwa wamesema nikaiona vile ilikuwa. Amekuwa amenishikilia mkono hapo kwa mabega hivi, alafu yeye alikuwa ameshikilia na mkono yake hapo kwa kiuno.
Bega. Yeah. In his defense, there's another picture. Anasema kwamba mrembo wako alikuwa amemlalia. You've seen that on his Instagram.
Alisema hivyo?
Yeah. Alisema kwamba, I think I can get that picture. Alisema kwamba ni kama mrembo wako ndo ali lean on him.
Sasa hapo ndio sasa mambo ilianza kwa sababu mimi I don't know ni nini inaendelea kati yao.
Aha.
Kama sasa anasema yeye pia alikuwa amemlalia.
Yeah, here it is.
Okay. Naiona.
So sijui, do you feel like 'cause hapa hivi haijulikani, umesema kwamba Obinna alimtumia picha, but I would want to know first of all, before you went on the interview, wewe ndo uliapproach Obinna, Obinna ndo alikuwa approach ama aliapproach mrembo, kulikuwa vipi?
Sikuapproachiwa na Obinna, inaitwa aje?
Team yake ndo yeah.
Yaani timu yake ndo alikuwa ameni approach na akaniambia aliona video ya proposal yenye imeenda viral, so akaomba kama tunaweza kuja interview on Monday.
Aha. Yeah.
So I think ilikuwa kitu kama Friday, I don't know, ni Friday ama ni Saturday hapo. So akanielezea kila kitu, akanitumania location. Mi sasa sikuwa nimezungumza, hata sikuwa na namba ya Obinna. Unaona, nilipata tu namba sasa after interview hapo tu ndio tuli exchange contact.
Aha. Aha.
So
Kwa hivyo pia mrembo alimpea namba yake ama akachukua namba ya Obinna, mrembo akachukua namba ya Obinna.
sasa sijui kwa sababu mimi niliona tu communication.
Aha.
So I don't know kama ni yeye alimpea ama Obinna ndo aliweza kuchukua. So sijui hapa. But basi kitu mimi niliona ni wao tu kucommunicate.
Aha.
Unaona? Kwa sasa si alimtumania picha. Picha mwenye alitumaniwa ni yeye.
Aha.
So mimi sijui ni nani alipeana namba mwingine, yeah.
Obinna anasema you have to apologize.
Sababu wengi kwa mtandao wanasema they are not seeing any problem with the picture.
Sasa unajua si watu, shida ni mimi.
Aha.
Mimi ndo nimeona shida.
Aha.
Na watu hawezi ona, si watu wako kudate yeye, ni mimi na date yeye.
Aha.
So mtu mwenye ameona shida, hata kama wengine wako okay nayo, unajua sasa one man's meat is another man's poison, si ndio? So kwangu inaweza kuwa noma, lakini kwa wengine inaweza kuwa sawa.
Yeah.
So shida iko kwangu, si kwa watu.
Lakini ile kushikwa like haikai like it was problematic in a
Mi kwangu ni problematic kwa sababu mwenye anafaa kushika demu yangu ni mimi peke yangu.
Okay.
So mtu mwingine akikuja kushika inamaanisha nini?
Wengine walikuwa wanasema kwamba looks like kuna masharti umemwekea mrembo wako.
Ilikuwa from the start, the reason hata nilikataa kumsikiliza nikamwacha huko nikaenda ni mimi sijawahi mruhusu. Sijawahi mruhusu, ananga marafiki, madem na pia ananga marafiki za maboys. So yeye ananga ma friends.
Why?
Na hiyo si ati nilimwekea.
Aha.
Unaget? Yeye pia nature yake ni hivyo. Unaget? Ananga marafiki wa close vile, unaget? So anyone kama mimi si yuko, mtu hawezi patana na yeye kama mimi si yuko. Na yeye pia afai kwenda kupatana na mtu kama mimi si yuko.
Do you have close friends, females? Wewe?
Mimi?
Yeah.
Yeah.
Na mbona yeye asikuwe na marafiki wa males?
Unajua mimi ni boy. Mi ni boy.
So?
Mi ni mwanaume. So kuna tofauti kubwa sana kati yangu, kati ya dem na boy. Unaona?
Oh no.
So wakati mimi napeleka urafiki na huko mimi, unajua mimi naonanga siwezi judge wanawake wote ama mademu wote at once, lakini mimi najua mwanamke wangu. Unaget?
Aha.
So wengine ni sawa. It's okay. Hata kukuwa na female bestie ama male bestie iko sawa. Lakini on my side, haiwezekani.
Huwezi mruhusu akakuwa na marafiki wanaume.
Na siwezi nikaruhusu.
You posted a screenshot of her TikTok account. Pale juu imechange to Queen Obinna. Yeye mwenyewe ndo alibadilisha?
Hizo story zote zilianzia na Obinna. Obinna alikuwa amesema yeye alitengeneza video, yeye hakudhani hiyo story ni serious.
Yeah.
Vile nimetengeneza video ya kwanza nikamwambia kaa hapo, mimi ni record video kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeenea sana katika mitandao na nataka kuiongelelea. Kama ya alikuwa sawa, kakaa hapo, mimi nikatengeneza hiyo video alafu nikapost.
Alikuwa sawa kufanya hiyo video? Okay, aha.
After nimepost hata haijakaa sana, Oga Obinna akareactia.
Caption.
Aliweka hiyo caption akasema kama yeye amekuchukulia hiyo ring, mimi nitakubuyia 10.
Yeah.
Kama amekuchukulia hiyo ring moja, mimi nitakubuyia 10 na utoke mahali unateseka kwa bed sitter ukuje ulilie kwa Range Rover.
Wende Lavington.
Unaona?
I saw that.
Alisema hivyo, na from now on wewe ni Queen Obinna.
Aha.
Hapo hapo yeye akaenda kucomment kwa hiyo video. Kuanzia leo mimi muniite Queen Obinna. Inakuonyesha nini? Enda angalia kwa hiyo video yenye ya kwanza yenye ameenda kupost pale.
Kwa hivyo ulirukwa?
Inakaa kwa sababu kama basi aliona mimi niko na shida na hiyo story ama niko na shida na hiyo kitu, angeenda kucomment hivyo. So kuna wale ambao bado hawajaelewa, wamechanganyikiwa, kuna wale wako kwa side yake, kuna wale ambao wako kwa side yangu, lakini kuna baadhi ya watu wanajua ukweli. There's something fishy inaendelea kati yao.
Aha.
Kwa sababu kama kuna kitu inaendelea, hangeenda kujiita hivyo na baadaye akafanya vile amesema.
Is it true ulichukua ring?
Yeah?
Is it true ulichukua ring kutoka kwa Queen?
Yeah. Nilichukua ring kwa sababu mimi nilimwambia wacha mimi nisimu approach, wewe enda mwambie apologize. Hata sio apologize kwa watu, kwangu. Si publicly. Kwangu tu anipigie simu aseme mzee bana, hiyo nimeona hii na hii na ile, nimeona ni makosa. Sawa sawa, aji explain, ajieleze, a clear tu nini, una get?
Aha, so we mwenyewe umetuambia kwamba ulichukua namba after the interview. Have you tried reaching out to him?
Yeah, mara kadhaa. Mara kadhaa.
Progress ni gani? Nini inafanyika ukitry kumreach out?
So, kwanza a reply message yangu na time ya kwanza nilimpigia hata hatukumaliza sekunde. Alisikia tu hiyo story nikamwambia hivi na hivi akakata simu. So from that pia mimi sijampigia simu. Alikata, alinikatia simu.
Nimuelezee hiyo story.
So the only way you're going to get back with your girlfriend is when Obinna apologizes to you.
Na unajua saa hii sasa imeenda zaidi ya mimi.
Yeah, we have seen the video.
Anafaa kuapologize to the Oromo community kwa sababu at that time mimi nilimproposia tukiwa na watu wetu huko. Tulikuwa kwa event ya Oromo. Unaona? Na hao watu wote walikuwa wanatujua pamoja, tulikuwa tukifanyanga kazi pamoja, tulikuwa tunafanya comedy ya Oromo pamoja, na hao watu wote pia walikuwa huko. So at that time vile nilimuapproach ilikuwa mimi, but now from now anafaa kuapologize to my fans, to my people.
On the same, wengine wanasema now if the lady amechange hadi TikTok username nini nini, then wanasema kwamba then your lady is a red flag. Yeah, what do you have to say?
Niliona mimi hata sikuona kama ni red flag, niliona kama ni red carpet tu kwa sababu kama mtu at that time sasa imeenda faster that.
Yeah. Yeah.
Unajua sasa mtu hata angeona msee ameniproposia tu hata haijamaliza hata wiki. Unaona? Sasa mimi naanza kuona unajua sasa ilianzia wapi? I don't know, mimi kitu nilikuwa na shuku kwa hiyo interview alikuwa amesema huyu msee alikuwa akinicheat mara kadhaa. Unaona? Na nilikuwa nikimsamehe. Unaona, nilikuwa nimempea chance kadhaa. Unaona? Alikuwa tu okay nayo. Na yeye pia akaambiwa ni nini ambacho kitakufanya uachane na Smile? Kifo. Unaona? Mimi siwezi nikamcheat, na nikimcheat inamaanisha kwamba hiyo relationship imeisha. Unaona? Nikicheat inamaanisha niko kwa relationship ingine. Nimeachana na yeye. Sasa kitu nilikuwa na suspect ni kuchochewa, kwa sababu after that walianza kuambiwa hiyo ni red flag. Unaona, ukiwa unapea mwanaume chances mara zaidi ya moja, amekucheat na unaendelea kumsamehe, una get? So alikuwa amechochewa, and I think na ni Obinna aliweza kumuongelesha.
Okay.
Unaona? After hiyo story, unaona? After hiyo story Obinna aliweza kumuongelesha. Alimwambia ni aje wewe unaenda kukaa na mtu ambaye kwa sababu mimi namjua, Keke mimi namjua. Hawezi enda tu ku make decision from nowhere hivyo. That is why mimi sikubaliingi yeye kukua na marafiki karibu na yeye. Kwa sababu wanaweza
Influence. Okay.
So alipata influence, but mostly kwa sababu kama ameenda haraka hivyo kwenda kubadilisha mpaka jina yake ya TikTok, ameenda kufanya hizo madrama zote na nini, na from that unaona kitu mimi najaribu kumwambia akwanga hivyo kitambo, saa hii hata hawezi nisikiza. Ananiambianga wewe unakuanga petty, we are paranoid, unakuanga petty too over small things.
Same thing watu walikuwa wanasema, cause walikuwa wanaona that was pettiness, the fact that the picture wasn't that bad. Yeah. Do you think maybe it's time ukae labda ujiangalie hivi kidogo?
Unajua sasa mara ya kwanza nilifikiria hivyo, lakini baada ya hiyo mambo yote kufanyika, kama yeye on my side angeweka hiyo effort kama yangu, aende approach tu Oga Obinna mwambie hii na ile, at least singekuwa mahali niko.
Okay.
Unaona? Lakini nakaa tu hata haijamaliza siku, mtu tu ndo unaona wamefanya majambo hapa na pale. I don't know kama umeona pale TikTok.
Exactly.
Hadi ameweka amepatikana. I think hiyo ni gari ya Obinna kwa sababu umeenda kurecord video hapo.
Yeah, we've seen that video. Looks like they were together. Sijui.
Enda angalia hata ya Obinna yenye amepost, side yake moja inaonekana ya kike. The same outfit alikuanga nayo.
You guys were living together, yeah, before?
Yeah.
Alitoka lini ama ulitoka lini?
Mimi ndo nilitoka.
Wewe ndio ulitoka ukamwachia nyumba?
Nilimwachia kila kitu, mimi nikatoka.
When was that?
Ilikuwa jana. Jana ndio nilinini hata from that nilikuwa naona tu everything kwa mitandao, so call yake haikuwa kadhaa, ilikuwa tu nilipata tu miss call yake mbili tu peke yake.
Yeah.
Hakujaribu kuni reach out through text, alinipigia tu simu mara mbili. After that kila kitu nilikuwa najionea tu kwa mitandao. Mara kidogo kidogo, hata si mimi nilikuwa nimeona, rafiki yangu alikuwa amenitumania, hey, kwani hii kitu imekuwa that serious? Kwa sababu hata marafiki wangu walikuwa akiniambia aje, ah, hii si big deal. Una get, eh? Tulia tu, hii story itaisha. Unaona?
Hata Oga Obinna hata nini tu alafu ata apologize. Na si kitu kubwa.
Mhm.
Si unaona hata watu vile wanaongea? Si unaona hata comments za watu vile wana nini?
Aha. Mhm.
Hata watu hawachukulie serious, so wewe usipeleke hiyo story hivyo, tulia. Kidogo kidogo ndo wao wananiuliza, ala, kwani story imeenda hivyo tena? Mbona ameenda kubadilisha jina yake?
Mhm.
Eh?
Okay. Now maybe sijui like for you, how has everything, the whole thing that has been happening affected you?
Kitu ya kwanza ni kitu nilingoja for long sana. Hata hiyo mambo ya proposal ilikuwa ni kitu tumeingoja.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na ni kitu ambacho haiko hata katika tamaduni yetu ya Kioromo. Proposal haiko. Hata wengine wanajua.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So mimi nilifanya in a unique way. Nikakuja, nikagather courage yangu, nikapropose mbele ya watu. Hata si mafans wetu. Ilikuwa watu wa nyumbani. Unaona? After that, kila siku miss call, napata ma miss call.
Mhm.
Napata ma miss call kutoka nyumbani. Nini nimeendelea? Nini inafanyika?
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwani nini ni sasa mpaka hata sijui ni wa explain nini, sijui niwaambie nini, kwa sababu hawakuwa wanajua huyu msichana anaweza fanya hivyo. Alikuwa mpolite, ananga maneno, and then all of a sudden after the interview ya Oga Obinna, sijui ni nini lilimuingia.
Mhm. What do you think exactly happened yenye imemfanya?
Mimi kitu naona tu ni kuongeleshwa.
Obinna is behind it?
Yeah, is behind it, kwa sababu kama yeye si behind it, hizi vitu zote hazingefanyika. Si mimi sawa, okay, nimekuja nikasema hizo picha wamepiga, mimi sijafurahishwa. Kitu nilikuwa si hata demand, nili request tu apology.
Obinna naye anasema
Before nikuje nilete kwa social media, mimi na yeye, yeah, nili reach out kwake nikamwambia, yeye aliniambia haina noma, siko tu sawa na nini.
yeah, ulikuwa umemreach out.
Mimi nikamwambia aje, wewe atakusikiza, una get?
Mhm.
Wewe mwambie boy wangu hajafurahishwa na hiyo story, tafadhali umwapologize, umpigie tu simu mwambie hivi itaisha.
Mhm. Have you so far tried to reach out to your, do I call her your girlfriend, your ex-girlfriend, your partner? Have you tried?
Sija try, cause unajua sasa mimi siwezi nika make that decision haraka haraka. Una get?
Aha, aha.
So nilikuwa nimejipea time. Ni msee tumekuwa na yeye for long na sikufikiria hii kitu itafika hapa.
Mhm.
So bado niko kwa shock, niko kwa panic mode, so siwezi nikapeleka kwingine, nataka tu kujua mahali imefikia. Unaona?
Mhm.
Na kama ni kuamua, think vile ameamua haraka hivyo, hata mimi nitajipea tu time, nitafuata tu roho yangu vile na nini.
Mhm. Mhm.
Yeah, hivyo.
Jana I saw a video Obinna did akasema looks like trends tu zinamtafuta. Hata hii ilimkuta tu, like yeye hakutafuta hii, hakupanga anything. Inasemekana nyinyi ndo mnamtafuta tu. Mnamtafuta tu.
Sasa si mtu akiwa ametafutwa, si kama uko available unapatikana.
Aha.
Kama unapatikana, si mimi sijamtafuta ati oh ni clout chase ama nifanye nini.
Aha.
Mimi before nilete kwa social media, unajua kitu ikikuja, kama tungekuwa tumenyamazia hiyo kitu iende tu hivyo chini ya maji, watu wengi hawangeelewa hii vitu zingeenda aje.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mimi before niende niweke camera on, niende niongee kwa public, mimi nilimuapproach privately. Hizo story hata watu hawangekuwa na habari.
Aha.
Yeah. So mimi si ati nilikuwa nimtafuta kwa ubaya. Nimemwambia hii kuna shida hapa, tafadhali hivi na hivi.
Mhm.
Amenikatia simu, hata maneno yangu sikumaliza.
Okay.
Yeah.
All right. Now, if anything, Obinna apologizes. I don't know whether it's possible. Are you okay taking back your girl even after everything?
Yeah, tunaenda kwa process kadhaa kwa sababu after that unajua yeye pia kuna mambo mingi aliniambianga yenye siwezi ongea kwa kamera.
Mm-hmm. The girl?
Yeah. So still tunafaa tukae chini na yeye na wengine pia, and then kama tutaona hiyo story itakuwa solved, ikuwe solved.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, kama hiyo story itakuwa solved, ikuwe solved, but vile mambo imeenda imenishtua, na mimi niko na evidence yote. Mimi hata sitaki kusema hii na ile. Unaona?
Mm-hmm.
Vile walienda wakapatana na nini, the reason mimi nilikuja hapa ni kutaka tu watu wajue what's going on, kwa sababu wengi wananiambia you are petty, you are overthinker, una get eh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mimi nimerecord kila kitu.
Niko nayo hapa. Mimi hata WhatsApp yake nimeilink hapa. So by the time being nitaweza kuachilia kila kitu, but nijue what's going on kwanza. Unaona? Ni vile vile mambo inaenda, kwa sababu already imagine dem yangu ametoka na ameenda kupatana na mtu, sijui ameenda kupatana wapi.
Aha.
Una get?
Aha.
Ni
Is it how hivyo ndo labda uliweza kumpata wakati, because you have seen the video, you have seen maybe later we have seen you coming in. Looks like you've linked her phone with your phone.
Yeah, hakuwa na habari yeye.
But is that good, really?
Yeah, kwa sababu hakuna kitu tunafichana, yeye anajua everything about me. But sasa mimi nililink hiyo nini, hiyo WhatsApp after hii mambo kuendelea. So sikuwa namchunguzanga sana.
Okay. Kitambo.
So after sasa nimeona Obinna amekataa hiyo story na yeye kwake inakaa normal. Okay? Sasa unapata sasa yeye ni partner wangu, alafu aone hizo story vile naenda na haijanifurahisha.
Okay.
Angefaa kuwa kwa side yangu. Mbona nakuwa side ya Oga Obinna?
Okay. We get it. I don't know what step you're planning to take next so far.
Bado nimechanganyikiwa, so mimi kitu ya kwanza nataka kujua vile kumeenda, na nimejaribu after nimeona hiyo video amerecord pale, iko kwa TikTok, hata haijakaa sana, iko pale TikTok, nimeiona, nikajaribu kumpigia, line yake iko busy. Sijaweza kusikia kutoka kwake. Yeye hata jana usiku alikuwa na live na watu over 10,000 akiwaambia mimi sijamwacha Smile, yeye ndo alichukua ring akatoka na hajai patikana hapa. So mimi kama basi ni hivyo, mimi badala nililie kwa bed sitter, siniende nililie kwa Range Rover. Hivyo ndivyo alikuwa. Hizo recording zote niko nazo hapa jana usiku ya hizo vitu zote alikuwa anaongea pale pale kwa live.
Yeah. All right. Looking at this camera, what would you tell your girlfriend or your partner? I don't know, sijui tutampea title gani, but what will you tell Keke?
Mimi kitu naweza ambia Keke, Keke kitu nakwambia usiangalie vitu za dunia, kwa sababu najua umesikiza watu, kitambo ulikuwa unanisikiza, kitambo ulikuwa unanijali, lakini saa hii naelekea ni siku ya pili sasa, haujui mahali niko. Hata after nimekasirika, nimeenda, hujai amua kunitafuta, uliamua tu kuenda nazo. Ni kupost tu pale kwa social media kunifilisha, just kumbuka tu kitu tumepita pamoja. Kumbuka tu vitu zenye sisi wawili tumekaa chini, tuka agree, mahali tulikuwa tumesema tutafika. Hayo yote. Na hiyo mambo yote ni mambo yataisha. Kwa hivyo mimi sikuwa na ubaya, hata kama nimekuongelesha vibaya ama nimereact vibaya, mimi ni juu tu nakupenda. Nilifanya hayo yote kwa sababu tu ya mapenzi, sio mambo mengine.
Aha.
Kwa hivyo kama ume make a decision already ni sawa, lakini kama vile na feel wewe pia una feel, still roho yangu tu iko open kwako.
Oh my goodness.
Yeah.
You have heard it yourself. I do not, Mimi, I am not Dr. Love. I don't know, I don't have much to say about the whole thing, whatever is happening, but we are here to keep you updated on everything that is going to happen. But we wish you the very best. I hope you will get out of this whole situation soon, sindio?
Sawa.
Yeah, pale kwenye mitandao anaweza kupata vipi?
Mitandao unaweza nipata kama Smile Prince. I think on all social media platforms. Kwa TikTok, Facebook na Instagram, pia YouTube.
Aha. All right. Thank you so much.
Yeah.
We wish you the very best.
Thank you.
All right.
SPM Buzz.